بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya somo la dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea katika fani ya historia au tarehe, tukiwa tunatazama mada za kidato cha nne. Tunaendelea kutazama ukuaji na uendeshaji wa dola ya Kiislamu wakati wa makhalifa wanne waongofu. Tumeona kuwa katika kipindi kilichopita kwamba shutuma mbalimbali zilipelekwa dhidi ya Uthman bin Affan, na mwisho wa siku walimuua msikitini maadui wa Uislamu wakati alipokuwa anasoma Qur'an. Baada ya hapo kilichotokea ilikuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kipindi cha ukhalifa wa Ali radhiallahu anhu hakukuwa na wapinzani kutoka nje ya dola ya Kiislamu, na inaweza kusema kuwa hakukuwa na upinzani kwa sababu hapakuwa na kiongozi aliyechaguliwa kwa utaratibu unaokubalika, na kwa sababu hii inakuwa vigumu kusema kulikuwa na upinzani, ila kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ni vigumu kusema kuwa Ali ameteuliwa kwa utaratibu wa Uislamu kwa khalifa. Wahaini wale ambao baada ya kumuua Khalifa Uthman, mji wa Madina na serikali yake ilikuwa chini yao kwa muda wa siku 6, na swala ya Ijumaa waliendesha wao. Siku ya sita Ali alitangazwa kuwa khalifa na wauaji. Wauaji hawa ndio waliofundisha kuwa Ali ni wasii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha, Talha na Zubair ni vigumu kusema kuwa waliupinga Uislamu walipopigana na Ali katika vita vya Ngamia. Vile vile ni vigumu na haiwezekani kuwa Muawiya alipokataa kumtii Ali alikuwa amekosea, hivyo alipinga Uislamu alipopigana na Ali katika vita vya Siffin. Tunachoweza kusema wakati wa Ali kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Katika vita hivyo nani alipigania Uislamu? Nani alipigania kundi lake au ukoo wake au udugu au kabila na kadhalika? Ni maoni ya kila mwana historia baada ya kujua mkondo wa matukio ya kihistoria. Jambo la kusikitisha ni kuwa kipindi cha Khalifa Ali radhiallahu anhu kilitawaliwa na mapigano baina ya wenyewe kwa wenyewe, baina ya Khalifa na Aisha, Talha na Zubair, na baina ya Khalifa na Khawarij, na baina ya Khalifa na Muawiya, gavana wa Syria. Matukio yaliyochukua mkondo ufuatao. Baada ya kuuawa kwa Khalifa Uthmani na kutawazwa kwa Ali, baadhi ya jamaa wa Khalifa walikwenda Maka kueleza tukio lilivyokuwa, ambapo mama wa waumini Bibi Aisha alishtushwa sana na tukio hili. Lakini lilotisha zaidi ni hatua ya Khalifa kuahirisha adhabu ya waliomuua Khalifa Uthmani kwa hoja kuwa kwanza arudishe amani nchini kisha ndipo awaadhibu wauaji. Hoja hii ilikuwa ni ngumu kueleweka, hasa ukizingatia mambo matatu. Kwanza, mwanzilishi wa ghasia na hatimaye kufikia kifo cha Khalifa Uthman alifundisha imani ya wasi wa Ali. Pili, hilo ndilo lilomuweka Ali, kundi hilo ndilo lilomuweka Ali madarakani. Na tatu, wauaji hawa pamoja na kuambiwa waondoke Madina siku ya tatu ya ukhalifa wa Ali, kundi la Ibn Saba lilihalifu amri ya khalifa na kuendelea kubaki Madina kwa kisingizio cha urafiki. Mama waumini ambaye alikuwa anarudi Madina kutoka kwenye hija alirudi Maka na kuwaomba watu kwenda kulipiza kifo cha khalifa. Masahaba maarufu Talha na Zubairi walimuunga mkono na wakawa naye. Wapiganaji 2000 walipatikana, lakini walipokuwa wanakwenda Madina wakapata wazo la kupitia Basra kupata watu wengi. Walipokuwa njiani kuelekea Basra, watu wengi wakaungana naye, na walipofika Basra walikuwa na watu 3000 chini ya bendera yake. Gavana wa Basra Uthman bin Hunayf alituma watu ili kujua lengo la ziara ya Bibi Aisha Basra.
Wajumbe wa gavana walifahamishwa kuwa yeye, Mama Aisha na Waislamu wengine wataka kuwakumbusha Waislamu juu ya wajibu wao kwa khalifa aliyeuawa na dhima yao ni kuwaadhibu wauaji. Kusikia hivi, gavana alizuia msafara usiingie Basra. Kwa hivyo akaita mkutano na kuwaamuru watu wake wawapige Mama Aisha na wenzake. Baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Khalifa Ali, watu wake waligawanyika. Kuna waliomuunga mkono yeye na wapo waliomuunga mkono Bibi Aisha. Mama Aisha alitoa hutuba ambayo iliwezesha kuwateka nusu ya watu ambao mwanzoni walimuunga mkono khalifa. Kuona hivi, Mama Aisha alitaka suluhu, lakini upande wa gavana kulikuwa na watu wa Ibn Saba ambao suluhu hawakuitaka. Hakim bin Hublan akiwa kiranja wa kundi hili lisilotaka suluhu alivamia jeshi la Mama Aisha radhiallahu anhu hata kabla ya ruhusa ya gavana wake, na uchokozi huu vita vikaanza. Gavana akatekwa, Hublan na wenzake wengi wapatao 600 wakauawa, na Basra ikatekwa na kuwa chini ya Bibi Aisha, Talha na Zubair. Hebu tuangalie vita kati ya Bibi Aisha na Khalifa Ali. Habari za kutekwa Basra zilimchukua kwa mshangao mkubwa Khalifa Ali ambaye alikuwa aende Syria kumrudi Muawiya, lakini alilazimika kwenda Basra kwanza kutuliza hali kule. Alipofika Dhikara, mahala karibu na Basra, alituma ujumbe kwa Aisha, Talha na Zubairi wafanya mazungumzo ya amani. Nafasi ilipatikana, mazungumzo yakafanywa na wakawa karibu kukubaliana baada ya Ali kuahidi atawaadhibu wauaji wa Uthman dola itakapokuwa na amani. Lakini mpango wa amani haukuwa na maslahi kwa lile kundi la Ibn Saba ambalo lilifanya sehemu ya jeshi la Ali. Walinong'onezana kuwa Ali anataka kufikia makubaliano ya amani na ameahidi kuadhibu waliomuua Uthman. Kundi hili lilokuwa ndilo lilomuua Khalifa Uthman halikupendezwa na mpango huu, wakaunda hila iliyochochea kutokea vita. Mbinu mbili zilitumika. Kwanza, walipeleka umbea Basra kwa Ali akiingia Basra atawafanya watumwa wakazi wote na ataua vijana wote. Kwa sababu hii watu wa Basra lazima wapigane. Ibn Saba na wachochezi wake usiku usiku walivamia jeshi la Mama Aisha ambaye aliarifiwa, na kwa namna hii vita vikaanza. Vita hivi vinajulikana kwa jina la vita vya ngamia, vita vya Jamal. Vita vilikuwa ni vikali kwa vile ukubwa wa jeshi ulilingana. Baada ya mapigano makali na kuuawa Waislamu wapatao 10,000, Talha aliuawa na Zubairi aliacha kupigana na akawa anaelekea Madina, ndipo akauliwa njiani. Wakati wote wa vita Mama Aisha alikuwa katika sehemu ya uwanja wa vita akiwa amepanda ngamia. Kuwepo kwake kulifanya mapigano yaendelee kwa kasi kubwa bila kukoma. Ndipo Ali alipoamuru ngamia wake akatwe miguu ya nyuma. Ngamia aliangukia miguu yake ya mbele na kwa heshima zote akatolewa Mama Aisha ndani ya kikalio cha ngamia na vita ikaisha. Mama Aisha akasindikizwa Madina na kaka yake Muhammad bin Abu Bakar. Baada ya vita, Ali alizungumza na Waislamu katika msikiti wa Basra na Waislamu wakampa mkono wa utii. Walipoondoka, alimwacha Abdullah bin Abbas kuwa gavana wa Basra. Kingine ni vita kati ya Khalifa Ali na gavana Muawiya. Vita ya pili ya wenyewe kwa wenyewe ni ile iliyopiganwa baina ya Khalifa Ali na gavana Amiri Muawiya wa Syria. Vita hivi vinaitwa vita vya Siffin. Sababu hasa ya vita hivi ni vigumu kuitamka kuwa ni hii au ni ile. Kwa vyovyote ilivyokuwa, ni vita ambavyo vingeweza kuepukika katika kiwango kikubwa kama viongozi wawili hawa wangetanguliza Uislamu kuliko vinginevyo. Yaliyopelekea kuzuka kwa vita vya Siffin, Khalifa Ali alipopewa ukhalifa na wale wauaji na kukubali kuwa khalifa, wapo maswahaba waliokataa kumtambua mpaka awaadhibu wauaji. Ali alidai kuwa atawashughulikia nchi itakapotulia. Kinyume na ushauri wa maswahaba wakongwe wengi, Ali aliamua kubadilisha magavana wote. Gavana wa Kufa na Syria walikubali kwa masharti kuwa endapo atawaadhibu waliomuua Khalifa Uthman wangempa mkono wa utii na kuacha ugavana. Ammara bin Hassan alipokwenda Kufa kuchukua nafasi ya ugavana, alilazimishwa kurudi kwa vile watu wa Kufa hawakutaka gavana wao Musa al-Ashari abadilishwe. Ama yule aliyepangiwa Syria alipofika Tabuk, majeshi ya Muawiya alimwamuru arudie pale pale. Ali alituma wajumbe maalum Kufa na Syria. Gavana wa Kufa Abu Musa Ashari alituma jibu la kuridhisha na kumwarifu khalifa kuwa watu wa Kufa wamekubali kumtii, na hivyo gavana alichukua kiapo cha utii kwa niaba yake. Jibu hili lilimpendeza Ali, alimwacha Abu Musa aendelee kuwa gavana, na yeye mwenyewe akahamisha makao makuu ya serikali kutoka Madina Na kuyapeleka Kufa. Sababu inayotajwa katika vitabu vya historia ni kuepuka umwagaji damu katika msikiti na mji mtakatifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyotokea kwa Khalifa Uthman. Lakini maoni ya kutoungwa mkono sana Madina na Kufa ndiko kuliko kuwa chimbuko la mauaji na kuwa jeshi lake lilikuwa na wachochezi wa Ibn Saba ambao wanadhaniwa walikuwa na hisa kubwa katika uamuzi huu, havitajwi wala kuongelewa. Hata hivyo, umwagaji damu katika mji na msikiti mtukufu wa Madina pengine na hata Maka hauepukiki kwa kuhama Madina. Umwagaji damu unaepukika kwa kutekeleza haki. Vile vile ghasia hazina mahali na damu sio ya wahalifa tu, bali damu ya yeyote sio ya kumwaga bila sababu za Kiislamu ambazo ni kuua au uhaini. Halafu hakuna mahali ambapo kumwaga damu ni halali na pengine ni haramu. Ni haramu kumwaga damu iwe Madina, Maka, Taif, Kufa au Basra na kadhalika. Hivyo hoja inayotolewa katika vitabu vya historia kuwa imempelekea Khalifa Ali kuhamishia makao makuu ya serikali kutoka Madina kwenda Kufa, uzito wake ni hafifu na inakanganya. Pamoja na gavana wa Kufa kutambua ukhalifa wa Ali na khalifa akapeleka makao makuu ya serikali Kufa, mambo hayakuwa hivyo kwa Syria. Kabla ya kuuawa kwa Khalifa Uthman, Amir Muawiya, gavana wa Syria, alimuomba khalifa akubali kwenda Syria au amletee jeshi la kumlinda. Maombi yote haya yalipokataliwa, Muawiya alimwambia ndugu yake Uthman, sio kitu kinachokutokea ila kifo. Isitoshe, Muawiya aliwafukuza mkoani kwake wachochezi wa ghasia, ndio kusema alikuwa anafuatilia wimbi la upinzani na hakuridhika na kuuawa kwa khalifa. Pia alishangazwa na khalifa aliposhindwa kuwarudi wauaji kwa hoja ya kuleta amani. Kilichotokea ni kuwa watu waliokuwa wanaona Uthmani kaonewa walikimbilia Syria. Pamoja nao wakaenda na vidole vilivyokatwa vya mke wa khalifa Naila pamoja na shati lenye misindosindo ya damu ya Khalifa Uthman. Vitu hivi vikatundikwa nje ya msikiti wa mji wa Damascus kule Syria. Wasiria walishikwa na uchungu mkubwa, wakalia kwa machozi na kwikwi kwa kishindo kikubwa kwa kifo hiki cha kikatili cha Khalifa Uthman na kudai kulipiza kisasi kwa wauaji. Hii ndiyo hali waliokuwa nayo watu wa Syria. Hivyo Khalifa Ali alipotuma mjumbe wake maalum kwa Muawiya, alichokifanya Muawiya ni kumweka kizuizini mjumbe yule, na baada ya miezi mitatu alituma ujumbe wake na barua yenye anwani kutoka kwa Muawiya kwenda kwa Ali. Barua hii ilipofunguliwa haikuwa na kitu ila Bismillahir Rahmanir Rahim. Isitoshe, mjumbe yule alimwambia Ali kuwa watu 50,000 wanaomboleza kifo cha Uthmani na wako tayari kupigana mpaka wauaji wa khalifa wapatikane. Tukio hili linafanya sababu ya vita vya Siffin isieleweke. Khalifa Ali kusema kama alikuwa anawaogopa wahaini kwa sababu yoyote ile iwayo, wamo kwenye jeshi lake au ndio waliomweka madarakani au nyingine yoyote, lakini bado ni kweli wamefanya kosa lisilovumilika kwa nao. Ni kweli pia wapo wanaoleta hoja kuwa kwa sababu ya kujenga amani unaweza kuahirisha adhabu ya watu, lakini kwa kiwango chochote kiwacho haki haiwezi kuahirishwa. Khalifa Ali aliahirisha haki ya kuadhibu wahalifu. Isitoshe wahalifu hawa walikuwa ndani ya jeshi lake. Tunachokisema ni kuwa kama hali ilikuwa hivi, angeweza kutumia Wasiria kuzima uasi huu, watu ambao walikuwa tayari kuwarudi wauaji. Badala ya kuchukua njia hii ambayo inaonekana ingekuwa nyepesi na fupi, Khalifa alitangaza vita dhidi ya gavana Muawiya kwa kile kinachodaiwa utovu wa nidhamu wa kutomtii khalifa. Lakini hoja hii pia hairuhusu kumwaga damu ya Waislamu. Khalifa akamhukumu gavana kuwa ni mkorofi na anatumia kifo cha Uthmani kama kisingizio tu. Gavana naye ambaye amekaa Syria kwa miaka 20 akamuona khalifa kakumbatia wauaji, ameshindwa kuwaadhibu kwa vile ndio waliomuweka madarakani dawamo katika jeshi lake. Gavana hakuona sababu ya kumtii. Misingi hii ya tofauti za misimamo ndizo zilizopelekea vita vya Siffin ambavyo kwa kweli vingeweza kuepukika. Jambo hili linadhihirika tena Ali alipomwandikia barua Muawiya kumtaka mtii, na Muawiya akamtuma mjumbe wake kwa khalifa kumtaka kwanza wapatikane wauaji wa Uthman. Watu 10,000 waliokuwa na khalifa walijibu kuwa wote ndio waliomuua Uthman. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia hali hii ya majibizano haya, nini kilichotokea na vita vilikuwaje. Hadi kipindi hicho ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.